Imeenea, neema imefunuliwa, neema kutoka mbinguni imeenea, neema imefunuliwa, neema kutoka mbinguni imeenea.
Haya, asanteni, asanteni sana wanakwaya. Naomba sasa niwakaribishe wanakamati maalum kutoka mjini kwa ajili ya utaratibu wa zawadi. Karibuni sana.
Wapendwa sana mapadi wetu wapya, Padi Adriani na Padi Peter, mpendwa kansela, mapadi wote mlioko hapa, masista, mafrateri, makatekista, wapendwa sana waumini wenzangu wote, tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Kristu Hongereni sana kwa kuweza kujumuika katika tukio hili muhimu.
Tumaini letu. Asante na kwako pia.
Awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai, lakini kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya mapadi wetu wapya, Padi Adriani na Padi Peter. Tumshangilie Mungu kwa makofi. Na tunaendelea kuwapongeza kwa kuweza kufikia daraja takatifu la upadri, lakini pia tuwapongeze sana wazazi wa Adriani na wazazi wa Padri Peter kwa ajili ya kuweza kuwalelea vizuri na kumtolea Mungu sadaka kuu. Asanteni sana na hongereni sana wazazi. Kabla sijaendelea na utaratibu unaofuata, naomba niitambulishe kamati ndogo, tuseme ni mkusanyiko wa marafiki wachache kutoka mjini, tukiwa tumeungana kuja kuwapongeza mapadi wetu. Nianze na katika kamati tuna mlezi. Mlezi wetu ni Padri Sergio Madinda. Naomba wapungie watu mkono.
Haya, tumshangilie kwa makofi na vigelegele.
Mlezi mwingine ni Padri Robert.
Haya, tumshangilie kwa makofi na vigelegele.
Padri Robert Mdao, makamu mlezi. Naomba nimtambulishe mjumbe mwingine, Mama Veronica. Wapungie mkono.
Haya, tumshangilie. Waheshimiwa wageni waalikwa, yaani mama anapunga mkono kama mbunge wa viti maalum. Hebu tumshangilie kwa makofi mengi na vigelegele.
Naomba nimtambulishe dada Nima.
Haya, tumshangilie. Asante. Waheshimiwa wageni waalikwa, huo msuko aliyosuka mama unaitwa usiniulize. Na tumuulize.
Naomba nimtambulishe mjumbe mwingine anaitwa Julita Gervas.
Haya, tumshangilie mama. Waheshimiwa, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Yaani hiyo gauni ambayo kashona mama linaitwa na mimi nimo. Mama hakika yumo.
Nami kwa majina naitwa Cassian Patrick Mangi, ni mratibu wa hii kamati. Tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote aliyotujalia. Lakini katika udogo wetu huu tuliguswa sana na padri wetu kuweza kufikia daraja takatifu la upadri, nasi tukaona kwamba tumsaidie nini ili kuweza kufanya utume wake kwa wepesi. Kwa tuliona tumwezeshe padri wetu aweze kufanya utume kirahisi, asingeweza kutembea kwa miguu kila mahali. Tuliona basi zawadi yetu ndogo sana tumzawadie chombo cha usafiri ambacho kitamsaidia katika kazi yake ya kitume. Kwa basi nawashukuru sana.
Hebu waheshimiwa wageni waalikwa, makofi mengi na vigelegele. Asante. Lakini sasa mheshimiwa mwenyekiti angetuambia chombo gani, maana hata sufuria ni chombo. Tujue kiko chombo ni kipi? Mheshimiwa baba, karibu.
Basi chombo hicho cha usafiri sio pikipiki wala sio ungo, ni gari iko pale inaitwa Nissan XL.
Asante.
Naomba tumalizie. Pamoja na zawadi hiyo ya gari, tumeona gari haitumii maji. Tumeamua tu tumuongezea shilingi 200,000 kwa ajili ya kujazia mafuta ili aanze utume vizuri.
Makofi mengi na vigelegele.
Kwa haya machache tunaendelea kumshukuru Mungu. Basi tunaomba padri wetu akisindikizwa na wenzake na padri mwenzake tukamkabidhi chombo cha usafiri na kumtakia heri na baraka katika utume wake.
Alinitunza kwa vile mikono yangu haina hatia. Alinitunza kwa vile mikono yangu haina hatia.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunaomba maji ya baraka yasogezwe hapa kwa ajili ya baraka, na tunamwomba Baba Maligite aje atufanyie baraka kabla hatujakabidhi. Karibu baba. Naomba maji ya baraka yasogezwe hapa.
Usafiri sio chombo cha moto jamani. Kwa wale ambao tunaendesha pikipiki kama mimi, basi ndo tuna chombo cha moto. Kwa wale wana baskeli kabisa, iko ni chombo. Karibu baba.
Basi mwache nafasi kidogo.
Jamani,
Na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Msaada wetu kwa jina la Bwana.
Aliyeumba mbingu na nchi.
Tuombe. Mungu Mwenyezi, umeyaumba maji, yatutakase, yatujalie afya, yatustawishe na yatupe faraja. Tunaomba kwa upendo wako maji haya ambayo yatabarikiwa na yatakayotumia kubariki chombo chetu cha usafiri, uyabariki, na yote atakayetumia maji haya kwa ajili ya utukufu wa jina lako aweze kujaliwa afya roho na mwili kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Msaada wetu kwa jina la Bwana.
Aliyeumba mbingu na nchi.
Bwana awe nanyi.
Tumsifu Yesu Kristo. Naomba dada Nima amkabidhi padri mkasi ili aweze kukata utepe, zoezi la baraka liendelee. Karibu dada.
Baba padri anakwenda kukata, tutamshangilia kwa makofi mengi na vigelegele. Ala, makofi na vigelegele.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Msaada wetu kwa jina la Bwana.
Aliyeumba mbingu na nchi.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Tuombe. Mwenyezi Mungu na mwenye huruma, umemjalia mwanadamu aweze kufanya kazi ambayo ulianzisha we mwenyewe. Na tunapobariki chombo hiki cha usafiri, mtumishi wako atakayefanya kazi atafanya kazi iliyomtuma wewe, kwamba enendeni duniani mkahubirie viumbe vyote viweze kuokoka. Tuna imani na tunaomba usafiri huu ambao atausaidia mpendwa wetu uwe na usalama, uwe na amani, na yote atakayetumia chombo hiki kwa ajili ya utukufu wako ajali kwanza mahitaji ya wale anaenda kuwahudumia, na pia aendeshe kwa upendo ili aweze basi kuwa na usalama na hatimaye aweze kutumisha utume. Tunakuomba sasa, e Mungu, ubariki chombo hiki cha usafiri na wabariki wote watakaotumia gari hili, watumie kwa upendo na kwa uangalifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kadi yake imeandikwa Padre Adrian Frederick Mzimwa.
Enendeni duniani kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Enendeni duniani kote, enendeni duniani kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Fundisheni kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Nani?
Fundisheni kuyashika yote.